Mama. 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 Mama.
Baraka mwanangu.
Na baba.
Yaani inatakiwa sasa hivi tufanye kazi kwa nguvu moja. Umeona?
Ndio baba.
Msije mkawa kama kile kipindi mimi nilikuwa nasoma lakini nilichezea sana shule. Yaani muwe mnapambana sana na kusoma. Jisomeeni nyumbani, msitoke shamba mkaanza kucheza mipira tu. Hiyo haitakiwi kabisa. Mmenielewa lakini jamani?
Ndio.
Sasa hali ya sasa hivi hii inatakiwa mtu unasoma. Baba yenu mnavyoniona hapa mimi sikutaka haya maisha. Ilikuwa natakiwa sasa hivi na nyie mko vizuri. Lakini sisi tumefanya mchezo mwingi enzi zetu kipindi tunasoma sisi. Sio kama nyie sasa hivi. Mmenielewa?
Ndio.
Asha.
Beba.
Yaani ninavyokueleza, yani ukae kabisa ujue kabisa. Hiki kilimo tunachokilima hapa, hiki ni cha muda. Hiki ni cha muda kabisa. Kikubwa kabisa hapa ni kusoma. Sawa?
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Kikubwa ni kusoma kabisa. Msikalie michezo, michezo haitakiwi. Baba yenu mnavyoniona hapa mimi nataka haya maisha.
Oh, mwanangu Kirisi, baba yako atakuwa njiani. Nadhani leo alikuwa na vikao. Nenda ukapumzike, atarudi. Akirudi nitakuamsha. Sawa mwanangu? Uende ukapumzike baba.
Umeniumiza, umeniumiza, umeniumiza na umeutesa moyo wangu, umeniumiza na ewe kivuli, kivuli cha muuaji, kivuli cha muuaji.
Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Shida ni nini mme wangu? Utakuwa wapi mpaka sasa hivi? Mbona si kawaida yako? Mpaka simu haipatikani.
Yataisha lini? Mbona yaumiza hivi? Kwa nini kivuli?
Afande. Samahani afande.
Karibu mkuu, bila samani na kusikiliza.
Samahani afande, kuna misheni yoyote iliyotokea siku ya jana?
Hapana, kwa nini wauliza hivyo mkuu wangu?
Nimeuliza hivyo kwa sababu toka jana sijamuona mme wangu, na hii ndio sehemu yake ya kazi. Ni lazima nifike kwanza niulize hapa.
Sina hakika sana na sehemu alipo au mahali alipo, labda atakuwa ameitwa makao makuu.
Hapana, kwa sababu mme wangu huwa ananiaga, sio kawaida yake. Hapana, hapana, mme wangu waga ananiaga, hili bado sijalielewa vizuri. Hapana, hapana, hapana.
Ina maana mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote mwenye taarifa juu ya mkuu wetu alipo.
Bila shaka ni kweli taarifa hatujazipata mpaka sasa mezani, lakini tunapambana.
Hata mimi pia sifahamu ni wapi mkuu ameelekea, ila ni jukumu letu kuanzia sasa kuanza upelelezi ili tujue au tufahamu ni wapi mkuu alipo au ameelekea, kwa sababu inabidi tuwe makini, mambo yanazidi kuwa magumu.
Hakuna mpango mkakati wowote mpaka sasa hivi wa kujua wapi mkuu wetu alipo. Sijajua tunaanzia wapi na tunaishia wapi.
Unasema kuwa Dennis hajaingia kazini?
Ndiyo mkuu, hajaonekana kazini tangu jana na hakuna mwenye taarifa naye.
We, mnataka kunichezea akili? Hivi hiyo inakuingia akilini hiyo? Ha? Mtu mzima atapoteaje?
Tunajitahidi, lakini tangu jana hatuna taarifa naye na hajaonekana ofisini.
Angalia sana. Angalia sana.
Maana hata simu yake pia haipatikani, na ndio maana tukaona ni vyema kuja kutoa taarifa kwako.
Na sisi tuna hofu juu yake maana hatujamuona kazini.
Hapana.
Lakini pia tunajitahidi zaidi.
Jitahidi huyo mtu apatikane.
Sawa.
Tunajitahidi kufanya kazi kwa umakini ili tufanikiwe katika jambo hili.
Hakikisha mmepata taarifa kamili, uhakika wa jambo hili, sio kuniletea taarifa nusu nusu. Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Ndiyo mkuu.
Angalia msije mkanitia hatiani.
Ondoa shaka mkuu. Tutajitahidi kufuatilia jambo hili kwa umakini mkubwa na tutakuletea taarifa ambazo zipo rasmi.
Kuwa makini na kazi.
Sawa Malikia, tutafanya kama usemavyo.
Allah.
Kivuli cha muuaji.
Halo. Habari? Marahaba, ujambo mwanangu? Nina habari mbaya mwanangu. Ndiyo. Ndiyo mwanangu. Ni kuhusu baba yako. Baba yako tumempoteza, hayupo tena duniani.
Mama, amesemaje Yasmini? Anakuja? Atakuja mama.
Ndiyo mwanangu, tutegemee kumuona. Atakuwa taarifa akishaipata.
Mama. Ondoka. Nenda.
Ni wasaa mwingine tena, wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya DM Musoma. Hali ya hofu inazidi kutanda kwa wakazi wa mji wa Musoma. Kifo cha mfanyabiashara maarufu wa mji huu wa Musoma anayejulikana kwa jina la Sefloza kimezidi kuleta hofu kwa wakazi wa mji wa Musoma. Lakini chaneli yetu hii ya DM imebahatika kukutana na binti wa marehemu anayejulikana kwa jina la Susan. Anayo mengi ya kuongea.
Mama yangu nilikuwa nikimpenda sana, na mama yangu alikuwa akinisikiliza kwa chochote kile. Leo sipo naye tena. Nitahakikisha sikai kimya juu ya hili. Nitajitahidi kadiri niwezavyo. Inaniuma sana, inaniuma sana, na nilikuwa nikimpenda sana mama yangu. Moyo wangu unaumia. Nitahakikisha nashirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhakikisha tunamkamata huyo muuaji alihusika na kifo cha mama yangu. Sitalifumbia macho na wala sitalikalia kimya.
Ndugu wananchi, tunaomba tushirikiane kutoa taarifa hizi kwenye vyombo vya sheria. Kama kuna mtu anajua kuhusiana na haya mauaji au unashaka na chochote kuhusiana na haya mauaji, basi usisite kuripoti kwenye vyombo vya sheria na sisi tutakuwa bega kwa bega na wewe kwa ajili ya kumaliza hili swala. Kwa kuhitimisha taarifa hii ya habari, mpenzi mtazamaji wa chaneli ya DM, nazidi kukualika kwenye chaneli hii. Mimi ni mtangazaji wako Esther Simon Yashima.
Kivuli, wapi niweke ubavu maishani, wanipa majaribu, wapi mi nitapata jawabu, nabaki tu kama bubu. Mbona mimi tu, wapi nimekosea? Naweka macho juu, mja nimepotea. Ndugu zangu wametangulia, sijui mimi wapi nitajifia. Mbona mimi tu.
Tayari kwa ajili ya kutoa ushahidi kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla ambao umetendeka, kwa sababu kakaangu alikuwa ni mtu wa kufuatilia na kuandika na pia kupiga picha na kurekodi katika tepu. Kwa hiyo mimi leo ninakuja kuvileta vithibitisho vyote hivyo kwa ajili ya watuhumiwa kuwakamata.
Gani?
Jioni muda kama saa 10 hivi.
Okay, sawa.
Sawa, nitawahi, nitakusubiria pale. Naomba usiniangushe. Nitawahi mapema kwa ajili ya kusubiria.
Sawa.
Sawa, nashukuru.
Dhamira yako nisione paradiso, lipize kwako ndiwe furahisho. Moyo wangu umeupa mafuriko, natapatapa mwili unawaka moto. Kivuli kivuli we mbaya, autodumu tu utaisha pabaya. Ulali usinzia ni we haya, kamwe siyasahau haya. Oh, yani siwezi kusahau kivuli we mbaya. Ah.
Ni muda wangu wa kazi.
Jamani bibi mambo. Katoto kazuri mambo. Muone. Niambie sasa. Niambie bibi, jamani najivunia kuwa na kajukuu kangu kazuri. Najivunia kuitwa bibi mie. Mambo bibie. Hello. Hebu pita hapa nyumbani kwangu mara moja. Niangalie ni namna gani nitakusaidia. Pita tu, nipo nyumbani kijana wangu. Haya, poa. Baby, jamani kajukuu kangu kazuri. Niambie bibie. Shoga yangu. Mambo. Una njaa eh? Umemisi mama? We Neema.
Abe mama.
Hebu nenda kampokee mgeni wangu, atakuwa amefika hapo mlangoni. Mfungulie.
Haya, nakuja.
Mfungulie.
Haya.
Pole.
Yani kivuli, kivuli, yeah. Yani kivuli, ah. Oh, oh, yani kivuli, yani kivuli.
Umeumiza, umeumiza moyo wangu na umeutesa, umeutesa moyo wangu ah. Wewe kivuli, kivuli cha mua.